Ndugu waandishi wa habari, kuhusu matokeo yaliyozuiliwa, Baraza la Mitihani limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 360 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Hivyo watahiniwa hawa wamepewa fursa ya kurudia kufanya mtihani huu mwaka 2024 kwa mujibu wa kifungu cha 32(1) cha kanuni za mitihani. Aidha, baraza limefuta matokeo ya watahiniwa 31 sawa na asilimia 0.002 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani mwaka huu baada ya kubainika kufanya udanganyifu kwa mujibu wa kifungu cha 32b cha kanuni za mitihani 2016 kikisomwa pamoja na kifungu cha 5(2) kifungu kidogo cha I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura namba 107. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kabla ya kuanza mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi mnamo siku ya Jumanne tarehe 12 Septemba, baraza lilitoa onyo kwa shule na wamiliki kutojihusisha kwa namna yoyote ile kuratibu vitendo vya kuhujumu mitihani ya kitaifa. Serikali inatumia gharama kubwa kuandaa na kuendesha mitihani hii, lakini tunataka watahiniwa wafanye mtihani kwa utulivu, wafaulu kwa uwezo wao, na kisha kila mmoja apate haki anayostahili kwa mujibu wa uwezo wake na namna alivyojiandaa. Sasa zipo shule mbili zimekiuka maagizo ya baraza pamoja na kutoa onyo hilo kwa wamiliki kutojihusisha na kuratibu hujuma kwenye mitihani. Baraza limefungia vituo viwili vya mitihani ambavyo ni shule za msingi Twiboki na Grai yake, vyote kutoka halmashauri ya Serengeti mkoa wa Mara, vilivyothibitika kupanga na kufanya udanganyifu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu kwa mujibu wa kifungu cha 4(8) cha kanuni za mitihani 2016. Vituo hivi vimefungiwa mpaka hapo baraza litakapojiridhisha kuwa ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya taifa. Aidha, baraza limetoa onyo kwa vituo vingine vinne ambavyo ni Mother of Mercy, St. Mary's Mbezi Beach, vyote vikiwa halmashauri ya Kinondoni Dar es Salaam, kituo cha Cham Modern halmashauri ya Karatu Arusha, na kituo cha Morotonga kilichopo halmashauri ya Serengeti mkoa wa Mara. Vituo hivi vilijaribu kujihusisha na vitendo vya udanganyifu katika mtihani mpaka pale baraza litakapojiridhisha kuwa ni vituo salama kwa uendeshaji wa mitihani. Nitumie fursa hii kuwapongeza kamati za uendeshaji wa mitihani zote nchini, wakuu wa shule, wasimamizi, wasahishaji kwa kazi kubwa waliofanya. Baraza linawapongeza watahiniwa wote waliofanya mtihani huu kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu. Matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu yanapatikana katika tovuti ya baraza na tovuti nyingine za wadau wa elimu. Baraza la Mitihani limewasilisha matokeo haya kwenye mamlaka zinazohusika na uchaguzi wa watahiniwa wa kujiunga na elimu ya sekondari, ambapo taarifa yake itatolewa mara tu baada ya zoezi hilo kukamilika.